Je, umewahi kuwa unaota ndoto na zile ndoto zinatimia? Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiota ndoto na zile ndoto zinatokea kama walivyoota. Kuna baadhi ya watu wanaota wa mtu fulani anaenda kufa na ghafla unashangaa ni mtu yule yule anaenda kufa. Kuna baadhi ya watu wanaota matukio na yale matukio yale yale yanatokea. Ukijiona unapitia kwenye ndoto hii, sio ndoto moja wala mbili, ni baadhi ya mtiririko wako wa ndoto zako nyingi zinakuwa zinatokea. Basi ujue hivi, huenda una karama ya kinabii au wewe ni nabii. Mungu anataka kukutumia kwa kazi yake ya kusaidia baadhi ya watu. Hizi ni dalili tatu kubwa kuwa una karama ya unabii au Mungu amekuita kwenye unabii. Namba moja, kuanza kuota ndoto na ndoto zile zinatimia hivyo hivyo, sawasawa na Yoeli 2 mstari wa 28 anasema nitamwaga roho yangu kwa wote. Anasema vijana wenu wataona maono, vijana wenu watatabiri. Wana baadhi ya watu unabii unaanzia kwenye ndoto, na zile ndoto anaona ndoto zinakuwa zinatokea zinatimia. Hii ni dalili ya kwamba una karama ya unabii au umeitwa kwenye unabii. Namba mbili, unapoota watumishi wakubwa, unapoota watumishi wengi wa Mungu wakubwa wanakuwekea mikono, wanakuombea, hii inamaanisha kuwa una karama ya kimungu ambayo iko kwenye maisha kwako. That why inawavuta hao watumishi ambao unaona baadhi ya wengine wanajiona wanazungukwa na manabii. Mara nyingi watumishi hao wakubwa wanawaombea au wanawaona kwenye ndoto, wanawatumikia au wanawasevu ni watumishi ambao ni manabii. Hiyo inaonyesha kuwa roho yako ina attract, inavutia unabii. Namba tatu, shauku. Shauku yako. Kuna baadhi ya watu wanajikuta ndani yao wanapenda unabii, wanapenda manabii, wanapenda mtembeo wa kinabii. Haijalishi unabii unatukanwa kwa namna gani, lakini yeye anajisikia ndani yake anapenda. Huenda hayuko katika makanisa ya kinabii, lakini anapenda unabii ndani yake. Unakuta mtu huyu ana karama ya kinabii iko ndani yake na Mungu anataka kumtumia. Anasema nyakati za mwisho nitamwaga roho yangu kwa wote wenye mwili. Hajachagua wote wenye mwili. Anasema vijana wenu wataona maono, lakini vijana wenu watatabiri. Kwa kutabiri au kalama ya unabii si kwa ajili ya mchungaji peke yake au si kwa ajili ya viongozi wa kanisa peke yake. Kalama ya unabii ni kwa wote wenye mwili, ni kwa wote ambao wako tayari kumtumikia Mungu. I pray for you, Mungu akakutumie. Shalom.